Oho, mara baada ya wananchi Young Africans kuweza kutoa taarifa rasmi ya kuweza kumsajili Clatous Chota Chama kunako kikosi chao na kukuuliza we huogopi kwa usajili huu ambao wameweza kufanya kunako peji yao ya Instagram baada ya kuandika kwamba mwananchi rasmi mwamba Lili Clatous Chota Chama ni mwananchi, karibu sana Jangwani, na wakauliza nyie hamuogopi? Kwa upande wa aliyekuwa afisa habari wa wananchi Young Africans, namzungumzia Haji Sunday Manara, hajakaa kimya mara baada ya usajili huu kuweza kufanywa na wananchi Young Africans na rasmi kuweza kutangazwa. Haji Sunday Manara ameandika ifuatavyo: nilijua ipo siku nitafanya kazi tena na hiki kiumbe, nilijua na niliamini hivyo. Kuna wakati alikubali hata kutofautiana na mabosi zake wa zamani kwa kunitetea mimi. Chama baba, Chama baba, Chama we, njoo mwanangu, anyau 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 Chama. Imagine being as wananchi. Kama najiona hiyo siku, ombeni uhai wana Yanga, itakuwa kubwa mno na haijawahi kutokea before. Hii Haji Manara akiweka wazi kwamba yeye ndo atakuwepo pale siku ya wananchi Young Africans kuweza kuwatambulisha au kuwaintroduce wachezaji kama ambavyo mara nyingi au mara zote huwa anaweza kufanya hivyo. Alichoahidi wananchi ni kwamba hiyo siku itakuwa ni siku ya kipekee zaidi tu waweze kuomba uhai wana Yanga, na amesema itakuwa ni kubwa mno na haijawahi kutokea before, na amesema kwamba ni aliamini siku moja ataweza kufanya kazi na mwamba wa Lusaka tena, na anachokisema kwamba alikuwa anamkubali kwa sababu Chama alikuwa anamtetea kipindi ambacho mabosi zake wa zamani ambao ni mabosi wa wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wakimzingua Haji Sunday Manara. Chama alikuwa anasimama upande wa Haji Sunday Manara. Ndo kitu ambacho Manara ameweza kukiandika na kuuliza tena mwananchi, we huogopi kwa huu usajili ambao Young Africans wameweza kutambulisha rasmi Clatous Chota Chama kuweza kukipiga kunako kikosi chao cha msimu huu unaofuata, msimu wa 2024 2025. Ataenda kufanya makubwa kiasi gani katika michuano ambayo Young Africans wako nayo? Tunajua Chama ni mchezaji wa kimataifa mwenye experience kubwa na michuano yote ya ndani, lakini pia michuano ya kimataifa ya ligi kuu ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambao amecheza kwa mafanikio makubwa misimu mingi tu ambao ameweza kushiriki akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Tunakwambia utujuze kwa upande wako utakuwa ni usajili wa aina gani? Kama ni shabiki wa Young Africans utatujuza pia hili ambalo limeweza kujitokeza. Haji Sunday Manara kwa alichokizungumza, unahisi ataenda kufanya kitu gani hasa anapokuwa anautambulisha ujio mpya wa Chama kunako kikosi cha wananchi Young Africans? Kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV na kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV. Karibu katika familia yetu, familia ya kibingwa zaidi, familia yenye kukuletea taarifa mbalimbali kwa ubora zaidi ambao sisi tumechagua na tumekusudia kukufikishia wewe taarifa zetu mbalimbali. Mara baada ya kuripoti tetesi kuhusiana na Clatous Chota Chama kwa wingi kunako Mtanange TV rasmi, sasa imekuwa ni didani kwa wananchi. Chama is green and yellow, we huogopi?